Vipi wewe?
Fresh blaza.
Mbona umekuja mjini bila taarifa?
Blaza, nimekuwa nimempigia simu mama mdogo akaniambia kakako yupo, ndo maana nimekuja blaza.
Hivyo hujui mjini mawasiliano?
Blaza, simu yangu ilikuwa imezima lakini nilikuwa nishafanya mawasiliano na mama mdogo blaza.
Mdogo wangu, umenikuta mimi na safari sasa. Kama utaweza kuvumilia kukaa hapa, mimi mpaka nitoke, kwa sababu hapa unajua mjini kila kitu mawasiliano. Mimi nimeshapigiwa simu hapa naenda Morogoro na kazi.
Kweli kaka yangu, nisaidie mdogo wako.
Na begi mshikaji wangu kashavaa ujue.
Kweli blaza, kwa hiyo unaniambia safari yako na mimi mdogo wako nimefika kweli, sijafanya mawasiliano na wewe, lakini nishafanya mawasiliano na mama mdogo akaniambia kakako yupo blaza, nakuomba nisaidie mdogo wako.
Bahati mbaya umenikuta sina kitu sasa. Kaa hapa mimi sasa hivi naweza nikarudi fresh, ila kama unaweza ukakaa hapa ukanisubiri fresh, kwa sababu umekuja bila mawasiliano na mjini mawasiliano.
So
Siku nyingine mwe mnajifunza hichi kitu.
kwa blaza unataka kuniacha mimi nje kweli? Nikae chini hapo yani nikusubiri wewe blaza yangu.
Umenikuta sina kitu.
Da. Blaza sawa una kitu lakini mimi naomba
Ukirudi nikukute. Sawa?
sasa kaka, ni kwa mimi nataka niambie safari yako na kukaa hapa, bora safari yako kuliko mimi mdogo wako.
Siku nyingine ujue mjini mawasiliano mdogo wangu.
Kweli kaka, simu yangu lakini ilikuwa imezima, nilikuwa nishampigia mpaka mama mdogo kaka yangu.
Oya, twende bwana.
Kaka nisaidie kaka. Blaza mimi mdogo wako.
Siku nyingine unatakiwa uje na taarifa mdogo wangu.
Kweli blaza, lakini mimi simu yangu ilikuwa imezima blaza. Mama mdogo akaniambia bwana nenda kakako utamkuta.
Basi vumilia.
Mimi blaza nilikuwa sijui kwa safari blaza, nisaidie blaza.
Basi kaa hapo.
Blaza yangu. Kaka. Da, kweli mjini mawasiliano. Sasa mimi sina ndugu, naenda wapi sasa kaka ungenikimbia. Ah, kaka. Ah, kaka yangu mimi da. Ana sina nyumbani pale da mjini kweli mawasiliano. Sasa mnaenda wapi sasa jamani, naenda wapi sasa? Ah. Kaka kaenda huku nipate kaka sijui baki hapa.
Da mwanangu. Gati mwanangu nilikuwa kati hapo na nachimba shimo la futi 10 babu. Baba lile shimo kama futi 20 vile. Sio poa.
Lakini si ndo kazi za kiume.
Da, kweli kazi za kiume lakini ule mziki bwana. Vipi?
Kazi ya.
Vipi lakini maskani huko?
Huko kuko fresh, hamna hata shida tu.
Au sio?
Eh.
Da, fresh mwanangu tupo. Da. Oa, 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 hem njoo skani kwanza, njoo. Njoo skani. Oa. Njoo skani. Oa kaka vipi?
Kaka kanifukuza blaza.
Kakufukuzaje?
Nimeenda bila mawasiliano hadi sijampigia simu.
Ah, sasa rafiki yangu kakako kakufukuza hujaenda kisa na mawasiliano. Eh bwana eh. Lakini mjomba, wewe kakako kakufukuza hujampigia simu au hujafanya naye mawasiliano yoyote hapa kati?
Mawasiliano sijafanya naye kwa sababu nilikuwa nafanya naye mawasiliano, simu yangu ikazima blaza, huwezi ukaamini.
Ah, sasa rafiki yangu kakako kakufukuza hujaenda kisa na mawasiliano. Eh bwana eh. Duniani kuna watu wanalombaya mwanangu.
Sana sana.
Ah, afu tauni hapa atakabwa huyu. Oya, sikia basi kaka. Sikiliza. Sasa kakako atakufukuzaje?
Sikiliza blaza.
Kakako atakufukuza vipi wakati wewe ni mdogo wake? Alafu anakufukuza.
Blaza, mimi blaza nimetoka Chole huko.
Eh.
Wewe nimetoka Chole kwa nimempigia simu mdogo. Akaniambia kaka yako yupo nyumbani, wewe nenda. Naenda pale mkuta kaka na rafiki yake anaondoka.
Ah, sikiliza sasa mjomba. Wewe ulichokosea wewe umeongea na mamake mdogo, kumbe hujaongea na kaka yako.
Acha tu nimetoka Msanga huko.
Ah, siku nyingine unapotaka kuja mjini, au sio kaka? Unatakiwa upige simu kwa yule mlengwa.
Nakusikiliza.
Sasa angalia madhara yako, umekuja mjini kakako hujamkuta, si kwa kufukuza unasema, umeona madhara yake sasa.
Kaka nimemkuta.
Sasa tunaweza kumsaidia tumpe nauli aondoke.
Au sio?
Eh.
Hilo la muhimu hilo. Sasa sikiliza kaka, usilie.
Nakusikiliza blaza.
Sisi hapa msaada wetu, au sio? Sisi tutakupa nauli ili urudi nyumbani huko.
Da blaza, mimi nitashukuru sana blaza. Ndio namna duniani mtu kama wewe blaza.
Au sio?
Amini nitakuona Mungu wangu wa pili kakaangu.
Basi usilie, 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 usilie.
Usilie mwanangu, usilie baba, usilie. Twende nikakupe nauli, usilie.
Ah, kaka mimi nashukuru.
Usilie.
Hamna mtu mwema duniani kama wewe.
Haina noma, oa.
Mimi nakuona Mungu wangu wa pili kaka.
Baridi. Usilie basi babu.
Lakini blaza, mimi naona unachofanya sio sahihi kabisa wa ndugu
Ndio. Kitu gani?
yule ndugu yako.
Hapa mjini mipango, hapa mjini mawasiliano ndugu yangu, angenifanyia mawasiliano kwanza. Ile ni hela tuliopigiwa simu, hela tunataka tupate hela.
Hata kama pesa kaka, yule ndugu yako.
Umesikia ni yule mwigizaji tu kwanza atasikia taarifa zake mbovu mbovu huku kijijini wanalalamika, sifa zake mbovu tu.
Ila sasa alikueleza kitu ambacho cha kweli wake.
Kitu gani cha ukweli?
Alisema kiasi kwamba si alikutafuta
Alinitafuta miskolu iko wapi? Miskolu iko wapi? Simu yangu si hapa, simu yangu hii hapa haina miskolu. Simu yangu haina miskolu yake humu ninge. Angenitafuta mimi singekwambia leo na ratiba ya mdogo wangu anakuja.
yule ndugu yako kaka. Ndugu yako.
Oya twende bwana, twende tufuate hela bwana.
Sikia blaza wangu kitu kimoja. Safari hii mimi naona kabisa ipo sahihi.
Hebu sasa hiki vipi sasa?
Mimi naona kama amekosa, anaweza tukapata matatizo mbele.
Yule ndugu yangu twende tumtafute.
Hilo jambo la muhimu sana, unajua yule ndugu yako.
Nyamaza bwana, nyamaza.
Masa blaza.
Nyamaza. Haya maisha.
Blaza mimi nakushukuru sana blaza.
Haya maisha. Sema wewe funga. Karibu bwana mwanangu.
Asante blaza.
Karibu bwana, hapa ndo home.
Asante blaza, mimi nashukuru blaza.
Karibu bwana.
Ningepata. Asante blaza, asante sana, mimi nashukuru kaka yangu.
Karibu bwana.
Asante kaka, mimi nashukuru ndugu wako. Ningepata tu kama nyinyi 10 dunia hii tusingekuwa maskini sisi. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu mpe blaza moyo huo ujasiri atusaidie sisi wadogo zake. Na binadamu tunatakiwa tuwe kama hivi tusaidiane kakaangu.
Karibu kaka bwana, jisikie upo kwako.
Asante blaza, mimi nashukuru Mungu blaza.
Karibu sana, karibu.
Asante blaza, Mungu akubariki. Yaani tungepata tu kama nyinyi sita. Tusingepata acha tu kaka.
Karibu sana.
Asante kaka.
Usikae chini, usikae chini, usikae chini brother. Kaa tu hapa kwenye sofa.
Asante kakaangu.
Jisikie upo kwako.
Asante.
Na kaka bwana.
Asante kakaangu.
Hapa ndo nyumbani kwangu hapa. Jisikie tu upo kwako.
Asante kakaangu, mimi nashukuru Mungu, kwani kwa siamini kama nitakutana na binadamu kama wewe blaza.
Au sio? Da, basi jisikie huru. Alafu kingine kaka, mimi nafikiri saizi muda umesha. Hizi giza linaingia kama hivi unavyoona kaka, au sio?
Kweli kweli kaka.
Ehe, mimi naona labda kwa leo ungelala hapa. Nikupe hifadhi kaka, ulale.
Da kakaangu, nitashukuru sana kakaangu, nitashukuru sana.
Ehe. Ukishalala hapa kesho utaenda na nini nyumbani, nitakupa nauli utaenda nyumbani. Angalia usalama utaenda nyumbani.
Da kaka, asante sana kaka.
Usipige magoti.
Kaka asante sana kaka.
Usipige magoti, usipige magoti.
Kaka asante kakaangu.
Usipige magoti.
Binadamu kama wewe kakaangu.
Haina shida bwana brother, haina shida.
Da kaka asante.
Sote binadamu tunasaidiana.
Da kakaangu asante sana.
Usilie, usilie. Haina noma, haina noma. Unajua leo mimi, kesho inamkuta mtu mwingine. Afu sasa binadamu tunatembea sehemu mbalimbali.
Wachache sana kakaangu wenye moyo kani wa kibinadamu kama wako.
Basi usijali mjomba, usijali.
Da asante kakaangu.
Wewe jisikie tu upo nyumbani. Kama nilivyokuambia.
Asante kaka, Mungu akujalie.
Haina shida.
Yaani mimi kakaangu nilikuwa siamini, nikasema da atakuwa kataa kinisaidia akinijia nauli sasa hivi. Nitaenda wapi usiku huu?
Da.
Na jioni hii kwa sababu kiza kinaingia. Kaka na Mungu da kakaangu, Mungu akusaidie sana kaka. Yaani upate moyo huo ujasiri, moyo wa heri na utusaidie si vijana wenzio kama hivi kaka. Kwa sababu si binadamu, kuna leo kuna kesho.
Haina shida.
Na binadamu si tunakutana ila milima haikutani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa bwana.
Da, asante ndugu yangu.
Haina shida. Lakini kaka, samahani bwana. Umekula kweli?
Kaka uongo nilipokuwa nimetoka asubuhi nyumbani.
Kweli kaka?
Lakini kakangu anaweza kama hata sasa hivi mpaka sasa hivi hata hamu ya kula sina. Kwa sababu nilikuwa siamini kwanza.
Da. Basi ngoja basi niende nikachukua hata maji mimi ujimwagie ile akili uipumzishe bwana.
Ah, ndugu yangu asante.
Au si?
Haya bwana.
Poa poa kaka bwana. Isikie hapo kwako bwana.
Haya bwana.
Haina shida.
Sawa, nimekwambia usijali ile mishu.
Ah, boy.
Subiri basi nitakucheki.
Samani ndugu yangu.
Bila samani.
Umemwona mdogo wangu kijana fulani hivi, mwembamba mwembamba hivi, alafu kavaa kibagalashia. Sijui unaweza kuwa umenionea.
Ya, nimemwona.
Ana begi kubwa.
Ya.
Umemwona?
Sivi.
Mweusi mweusi ana vilaba fulani hivi
Ya, huyo nimemwona. Wewe ni nani yake kwani?
Mimi kaka yake.
Kabisa.
Kaka yake wa damu, kaka yake wa damu kabisa, ndugu yangu yule.
Unajua kaja maskani sana pale katia shida sana, sema umemfukuza, lakini ulichofanya sio kizuri bwana. Wewe ni ndugu yako.
Si unajua mjini mipango ndugu yangu.
Sawa. Nimemwona lakini nakupa kitu kidogo. Yule ni mdogo wako, hata kama hajakutafuta, inawezekana akapoteza simu. Sawa. Kaja pale maskani kalia sana. In short, mtafute Lizi atakupa location zote, sawa?
Lizi.
Lizi.
Ah, Lizwani?
Yule jamaa ana mwili Ya.
Bigi bigi yule. Basi sawa. Oya, twenzetu.
Basi poa poa.
Haina noma.